Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Shilole. Siku ya jana bana, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye shughuli ya mwanadada Irene Uwoya, na baada ya party vitu kama vile watu wakaenda kunywa wakapata msosi vitu kama hivyo, lakini after party ilifanyika ndani ya yachi. Baadhi ya watu wachache wakachukua na kina Aristote, kina Irene Uwoya na wengine tofauti tofauti wakiingia ndani ya yachi. Enjoy maisha. Si unajua mtu mwenye pesa bana, yani ni shughuli, unajua huwa shughuli haziishi, unaweza kasherehekea mwezi mzima huu wa 12 mpaka afika Januari anasherehekea kwa sababu pesa ipo. Umeona? Walikuwa wengi sana kwenye yachi wakienjoy. Sasa mwanadada huyu Shilole jamani, ni mwoga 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 sana. Yaani baada ya kuingia kwenye yachi akawa anatetemeka, analia, anataka kufa kabisa. Yaani anahisi kama sasa mimi tayari mauti yamenikuta. Ni mtu mzima, lakini kwa sababu unajua wanasema kwamba kuna mtu anakuwa na allergy na kitu fulani. Mtu ana kitu fulani akisimama hata kwenye jengo refu anaweza akaanguka kabisa akapoteza uhai. Nani Professor J anasema kwamba yeye aishashauriwa mpaka na madaktari kwamba haitakiwi asimame kwenye jengo refu, maana akisimama akaangalia kwa chini basi huenda akapoteza maisha akaanguka. Umeona? Kwa hiyo naye pia mwanadada huyu baada ya kuingia kwenye yacht akajikuta anatetemeka, analia, anapiga kelele, anaomba msaada. Cha kusaidia tu ni kwamba alikuwepo mume wake, ndo akawa anamshika. Yaani anapoendaga kila sehemu lazima awe na mume wake. Ili ya shughuli kama hizo. Nakumbuka hata kipindi kile listening party ya kwake Alikiba, aliweza kuchukua, alishindwa kuvaa viatu, akawa anashindwa kutembea, ikabidi wamshike, wamshikie viatu, amvulishe mume wake. Kwa hiyo mume wake kidogo anakuwa kama ni msaada. Hebu tuangalie hizo video kwanza ambazo zimeweza kupostiwa hapa zikimuonyesha mwanadada huyu anatetemeka, analia, anataka kufa kabisa. Yaani anahisi kama vile ni mwisho wa dunia umefika. Hapo tuone watu wanasema nini. Tuje tuone watu wanasema nini.
Shilole anaogopa boti. Shilole anaogopa boti jamani. Hivi vitu vina wenyewe, haya mambo yana wenyewe jamani. Aristote. Shilole anaogopa boti. Aristote, Aristote. Shilole anaogopa boti. Haya mambo yana wenyewe. Shilole anatapika jamani. Boti kama boti. Anaitwa Shilole. Gari kubwa kama gari kubwa Aristote. Anaitwa Shilole gari kubwa. Komesha. Watu tunaenjoy jamani, Omweti ni kama bia huku. Omweti kama safari. Omweti kama nini? Kama safari. Irene. Tajiri kama tajiri. Omweti kama safari. Aristote.
Kama tuangalie hizo video, unaona mwanadada anapiga kelele, analia sana. Unajua huyu hapa mimi simlaumu kwa sababu yeye katokea Tabora. Tabora kule ukiangalia kupata ziwa ni mbali kidogo jamani, sababu Singida, Shinyanga, Tabora huko yani kidogo bahari, ziwa ni changamoto. Bwana angekuwa anaishi hata kanda ya ziwa kidogo, ameshazoea kuvuka vuka maji, angekuwa ni fresh, lakini mdada huyu ameshindwa kabisa, pressure kampanda, akesi anakufa kabisa. Aristote akasema kwamba jamani jamani, unamsikia Aristote anasema kwamba Aristote anaogopa maji, anaogopa yachi jamani, anaogopa boti. Aristote jamani, Shilole hali ni mbaya kwake. Mambo ni moto sana. Pole sana Shilole. Pole sana kwa sababu inaonekana wewe ni mgeni wa mambo haya, lakini waliozoea wako ni burudani, wanafurahia kabisa, wanasema yes, tunakula maisha, tunakula upepo. Wewe anasema kwamba ila Romi anapitia wakati mgumu sana. Ila Romi mume wake na Shilole anapitia wakati mgumu sana. Yaani kila kitu hapo asingemsaidia kingeenda nyumbani kikaumana. Ise kwamba hapo asingemsaidia, asingemshika, maana angefika nyumbani kingeumana. Kwa nini hukunisaidia hadi nikataka kuangukia kwenye maji? Kwa nini hukunishika? Kwa ingekuwa ni kesi kubwa sana. Wasema mpaka namuoneaga huruma sana huyu mkaka. Yaani kiukweli, Shilole hapana kwa kweli. Hata kama ni mwanamke ana pesa, mimi siwezi kukubali mateso kama haya. Siwezi kabisa kukubali. Kwa hiyo siwezi kabisa, yani bora niache tu. Unasema kwamba I say ana vituko sana mwanamke. Unasema kwamba mpaka namuoneaga huruma I say huyu mkaka. Yaani mkaka watu anateseka. Wanasema kikweli atafika mbinguni amechoka sana, maana Shilole anavyomtesa ni hatari mno. Anasema yani mimi jamani huwa namuonea huruma kabisa. Wanasema hata mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe maji naogopa sana kiukweli. Nikikumbuka Ajali za watu ambao wanazamaga majini, kiukweli mimi huwa nashindwa kuwa mvumilivu kwenye maji, naogopa. Sio Shilole tu jamani. Wanasema kwamba na alivyokuwa bonge tena wa duara, alafu anamng'ang'ania mwanaume, angesababisha ajali. Hao ni wakupiga. Mara nyingi nikikaa na watu wa hivi mimi nawasukumia majini tu, maisha mengine yanaendelea. Sasa wewe ni muuaji ndugu yangu. Ni kwa nini umsukumia majini ili iweje sasa? Umuue au? Wanasema kaka yetu Romi anapitia wakati mgumu sana, maskini wa Mungu. Romi anapitia wakati mgumu sana, anamlinda huyu mwanamke kama nini kila sehemu, alafu anafanya vituko kwa makusudi sometime, ili Romi tu aonekane ameajiliwa kumlea huyu mwanamke huyu bibi. Okay. Sasa Romi atafika mbinguni amechoka sana, maana si kwa mambo haya anayofanyiwa na huyu mwanamke. Yaani namuonea hadi huruma jamani, kijana wa watu atafika mbinguni ho itabani. Yaani atafika amechoka sana. Lakini akashapenda. Sasa inabidi umjali, umpende mke wako kwa kwenye raha, kwenye shida na raha. Kwa ndo hiyo sasa, raha ndo hizo, shida ndo hizo. Kwa hiyo lazima uonyeshe tu upendo, hamna namna. Onyesha tu upendo, onyesha upendo kwa mke wako. Unasema kwamba kwa kweli mimi nimemuelewa. Nimemuelewa sana Shilole. Ni mwoga wa maji mimi mwenyewe kwa kweli sina ujanja kwenye maji, huwa ni mwoga sana. Yaani ukija swala la maji mimi utaniua bure, utaniua bure kwa kweli. Siwezi kabisa, sio mvumilivu. Naweza nikapoteza maisha. Kwa hiyo yani huyu ni mwenzangu kabisa. Yaani ni mwenzangu pika pakua. Huyu ni mwenzangu pika pakua. Unasema kwamba watoto wako nyumbani na mama zao wanajua baba yuko kazini maskini. Wanasema mimi nilijua tu lazima Romi atakuwepo hapo msaidie. Wanasema kwani kaenda kufanya nini huko kama najua yeye anaogopa maji. Sometimes tu ni usumbufu na kumdhalilisha mume wake. Sio vizuri jamani. Wanasema kwamba kaka yetu Romi anapitia wakati mgumu sana. Wanasema kwamba ila Romi anapitia mengi lakini inabidi avumilie tu. Si aliyataka mwenyewe, amempenda mwenyewe. Itabidi avumilie yote ambayo anakutana nayo mazonge. Wanasema Shishi alialikwa kweli au alivamia tu? Alafu da Romi anatuvuruga sana ise. Yaani anatumikishwa kama vile mtoto mdogo. Wanasema kwamba muulie mama nitie kukosa watakupikia. Wanasema kwamba Shilole naye wakati anaona kabisa anaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba ui hadi namuonea huruma huyu mwanaume. Wanasema kwamba we Aristote mbona anajitupa tu kwa nguvu hivyo, atapata atabasti kama puto, maana mwili wake umejaa sana. Wanasema Shishi Shishi baby, mwoga wa maji kama mimi hapa ndugu yangu, kwenye maji mimi sinaga ujanja. Wanasema karibu kaalikwa kweli au kalijipeka tu mwenyewe, ndio maana anaogopa hayo maji. Wanasema kwamba mjitu mizima lakini akili za kipumbafu ovyo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndio mara ya kwanza umeacha channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.